Na 1. Anzia pale langoni kabisa. Wow. Tutaenda pale mpaka tufikie fungu la 14. Yesu sasa hapa amekufa, amefufuka, akiwa amemcommission Petero kwamba atakuwa anavua nini watu. Kwa hivyo Petero anajua kabisa kazi yangu mimi nifanye nini? Nivue watu, si samaki tena. Sasa unaona Petero yarudi baharini. Yuenda baharini. Huko baharini kuna watu huko. Kwa hivyo baharini katika na baharini. Haya, nao return maana kama tungekuwa kwa Bible study ndio tungekuwa na ningesikiza mawazo yako tukae, lakini we are not in the Bible study. Ninahubiri sasa, lazima twende express. Haya, anzia pale langoni.
Baada ya hayo, Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake
Alijidhihirisha kwa wanafunzi wake kwa jinsi gani? Jinsi ya kwanza,
kwenye bahari ya Tiberia,
bahari ya Tiberia
naye alijidhihirisha hivi:
alijidhihirisha hivi kinamna gani?
Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathaniel wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo,
Na Tomaso aitwaye Pacha, Nathaniel wa Kana wa Galilaya huyu, na wana wa Zebedayo wale washirika wake wa kwanza aliowapata kule baharini, na wengine wawili wa wanafunzi wake wakawa pamoja.
na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja.
Endelea.
Simoni Petro aliwaambia,
Simoni Petro anawaambia,
naenda kuvua samaki.
naenda kuvua samaki.
Nao wakamwambia,
Na Yesu nao wakamwambia,
nasi tutakwenda nawe.
wao wanasema tutakupa. Kwa nini wanamfuata hawa? Huyo ndiye kiongozi wao, na yeye amesema yuenda kuvua samaki. Akina Petero ndiye mkubwa ambaye anaitwa Simon. Kuna Nathaniel pale ametajwa, kuna wanafunzi wawili hawakutajwa, lakini Tomaso aitwaye Pacha ametajwa, alafu kuna wale wana wa Zebedayo, Yohana na Yakobo wanatajwa pale. Kwa hivyo inamaanisha ni wanafunzi wale wote 11, na wengine walikuwa wamezidi, isipokuwa Yuda hakuwa pale. Maana Yuda alikuwa tayari ameanguka nao tayari gari. Yuda alikuwa ameanguka naye tayari, alikuwa ameanguka naye. Kwa hivyo wewe kanacho kala mtu wetu wekere. Maana kule aliko tayari alikuwa mambo yake yameisha. Sasa hapa Petero anawaambia naenda kuvua samaki. Sasa Yesu alikuwa amemwambia hutavua samaki, utavua watu. Yeye anasema naenda kuvua samaki. Wale wanafunzi nao wakamwambia tutaenda pamoja na wewe. Haya, tusikie sasa ni nini kilichotokea. Maana Petero ameamua abebe washirika wote aende nao baharini, akavue nao samaki. Wakati yeye anahitaji awabebe wakahubiri. Bwana Yesu sana. Hapa ndio huwa kuna kizaazaa. Ni vizuri kujua mwito wako, kwamba wewe pale ulipo Mungu alikuitia nini. Amen. Mwingine anasema unajua mimi, unajua hapana. Mwito wako vile pale ulipo ndio kuliko na baraka zako. Endelea, endelea.
Basi wakaondoka wakapanda chomboni,
Wakapanda chomboni,
ila usiku ule
ila usiku ule hawakupata kitu.
hawakupata kitu.
Unajua kwa nini hawakupata kitu? Yule kiongozi aliyekuwa amewaongoza huko tayari alikuwa hapo nje ya mpango. Kwa hivyo wewe kama ya samaki waliko. Ukumbuke huku sasa amefanywa muujiza. Ameambiwa wako wapi? Kilindini. Sasa huku sasa anaenda. Lakini sasa Bwana naye hakumwambia akavue samaki. Amwambia akavue nini? Watu. Yeye anaenda wapi? Samaki. Huyo mtu wewe huu. Hebu wewe na nguo. Kwa lugha nyingine huyu mtu alikuwa yuko uchi. Utaelewa kule mbele mbele kwamba huyu mtu alikuwa yuko uchi. Beshikala wewe yu, wewe yunanga msana hiyo. Na mpaka pia.
Huyo samaki wachimona wanaweza kumtua. Samaki wanamanya mtua, lakini biribiri na mtsana. Si biribiri na mtsana, wanahepa. Unaona vile ambavyo wakati mwingine unangira baraka zeo. Kwa sababu ukikosa moyo wako, ukikosa neno la Mungu, uko uchi mbele za. Uko uchi mbele za Mungu. Ukikosa neno la Mungu uko nini? Uko uchi. Na wamama wengi wako uchi, vijana wengi wako uchi, wazee wengi wako uchi, wachungaji wengi pia tuko uchi. Na hakuna aliye uchi anayeweza kufanikiwa. Endelea.
Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni.
Akasimama ufuoni. Yesu akaingia baharini, wenda kubakiko, wewe bakiko kanda yako maji. Sasa hapa ameenda na kia nyingine hapa. Hakuenda kama na ile kia ya kwanza kwamba anahitaji chombo chako niingie. Sipale alikwenda karibu na eneo kwa na ushavu zao. Akamwambia basi nahitaji anaenda kufatira fumbo. Yule mako kanda shenda kumama haya na maana kitoweo huko. Yaani kumaanisha Yesu noni ni mchokozi na kwamba na mara kitoweo. Na yeye na maya wa jamaa kama na kitu ele ndabachokoza. Endelea.
Walakini wanafunzi hawakumjua ya kuwa ni Yesu.
Aliye uchi hawezi kumjua Yesu. Petero alikuwa uchi maana alikuwa ametoka nje ya neno la Mungu. Hivyo hakuwa anaweza kumjua Yesu. Ni ndani ya neno la Mungu ndio tunaweza kumjua Yesu. Ni ndani ya neno la Mungu tunaweza kumjua Mungu. Petero alikuwa hana ufahamu. Endelea.
Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo?
Wanangu, muna kitoweo? Ni uchokozi si uchokozi? Chaizema kanda ya bahari. Inakuwa muna kitoweo kwa wenyewe. Mvua chana mai kabisa yako mbaye na yoma makala asende bahari na siku wekele samaki. Akavu yatu baina mwamba una kitoweo ko. Endelea.
Wakamjibu, la.
La.
Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume,
Anawaambia litupeni jarife upande wa kuume. Bado wanapewa mwongozo wa neno. Yesu anatamka neno, anawaambia litupeni jarife katika upande. Aliposema Yesu, kwa hivyo wanaonekana vile una maganyavu, lakini si ule upande wa sawa. Sasa wanaelekezwa waangushe upande wa nini? Wa sawa. Endelea.
upande wa kuume wa chombo,
Upande wa kuume cha hicho chombo,
nanyi mtapata.
nanyi mtapata.
Basi wakatupa,
Na wakatupa,
wala sasa hawakuweza kuivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
hawakuweza kuivuta tena sababu ya wingi wa samaki. Maana hawa watu walitumia mwongozo. Bwana Yesu anawaambia utupeni jarife lenu katika upande wa kuume wa hicho chombo, maana huko upande wa kuume kwa chombo ndio kuna samaki huko. Endelea.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda
Mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda anaongea kuhusu Yohana hapa.
akamwambia Petro, ndiye Bwana.
Akamwambia Petro, ndiye Bwana. Lakini kwa nini Yohana alimjua Yesu zaidi ya Peter? Sababu Peter alikuwa yuko uchi. Hakuwa na neno. Tangunambani mtu alibageni kwa upande wano kwa mkono wa kulume yo jari ferenu unapata samaki na kwa kapi yo va samaki ngi mumo. Tayari Yohana akajua huyu ni Yesu. Tomaso Petero bado hajamjua kwamba ni Bwana. Sababu gani alikuwa hajamjua? Kweli huu alikuwa ametoka nje ya mwelekeo. Endelea.
Naye Simon Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana,
Simon Petro aliposikia kama ni Bwana,
akajifunga vazi lake,
alikuwa Yesu akajifunga vazi lake. Alikuwa ameliweka wapi? Wele yunanga tamo mazini.
Samaki wanaelewa chochendeleracho wewe, yaani kumaanisha ukikosa kutembea katika huduma Mungu aliyokuitia uko uchi. Kwa hivyo huyo alikuwa yuko uchi, ni neema tu ilimshukia. Anaambiwa lishusheni hilo jarife mkono wa kuume wa hicho chombo. Na wakati samaki wameingia kwa wingi, Yohana anatambua kwamba huyu ni Yesu. Petro akajua huyu jamaa ana maneno navyo, siwezi kuongea naye, lazima nijifunge kwanza. Ndio akachukua kazi kwa nini? Akajifunga. Alipojifunga ni kitu gani kilichofanyika? Tumalize pale.
Maana alikuwa uchi, akajitupa baharini.
Maana alikuwa uchi, akajitupa baharini,
Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua,
na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua.
maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakiliokota ile jarife
Huku akiliokota lile jarife lililojaa samaki.
lenye samaki. Basi waliposhuka pwani,
Waliposhuka pale, Petero yeye akiwa ameingia kwenye bahari,
wakaona huko moto wa makaa,
wakaona huko moto wa makaa,
na juu yake pametiwa samaki na mkate.
kuna samaki na mkate.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua
leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua.
sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni,
Simoni Petro akapanda chomboni, kwa maana amejifunga nguo yake,
akalivuta jarife pwani,
akalivuta jarife kwani
limejaa samaki
samaki walikuwa wamejaa wakubwa.
wakubwa 153.
Wale wakubwa walikuwa ni 153.
Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka.
Alikupasuka.
Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa, wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza.
Akawaambia, njooni tufungue kinywa. Lakini katika wale wanafunzi hakuna hata mmoja aliyethubutu kumuuliza swali. Yaani huyo mtu amesimama huko nje ya bahari, anaongea nao, huku anakuja ametengeneza moto tayari, tena anataka kutayarisha, tena anataka wao samaki waliovuliwa pale pale ndio watengeneze, tena aanze kula na wao. Wengine wanafunzi hawakumuuliza swali Yesu. Maliza huo mstari. Endelea.
Hawakumuuliza unani wewe, wakijua ya kuwa ni Bwana.
Hawakuweza kumuuliza, lakini ule muujiza uliofanyika ya kwamba walikuwa wanahangaika kwa sababu samaki hawakuweza kuwapata, lakini kwa sababu walipewa mwongozo wakajua anayefanya miujiza hii si mwingine ni Yesu, lakini hakuna aliyemtaja kama ni Yesu. Maliza.
Yesu akaenda akatwaa mkate, akawapa na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu.
Hiyo ndiyo mara ya tatu. Kwa hivyo inamaanisha walipokula kumaliza ndio wakafumbuliwa macho sasa. Ndio pale alipofumbuliwa macho Petero sasa anapambana na maswali na Yesu na Petro anapambana. Anamuuliza Simon mwana wa Yohana, wanipenda kuliko hao? Anaambiwa lisha. Wanipenda kuliko hao? Tunza. Wanipenda kuliko hao? Ili kumaanisha wapendwa, mwanzo wa mwaka kama huu ni vizuri kujua samaki wako upande gani, ufanisi wa mwaka huu unalenga maeneo gani, na ndiyo sababu ni muhimu kuelewa na kufuatilia. Na nilikuwa upande wa sawa na Mungu. Walipokuwa upande wa sawa na Mungu, samaki hawakuthubutu kutoingia kwenye jaribu. Siku ile alikuwa anaambiwa mpaka waende kilindini. Kule kwingine hata hawakuhitaji waende, watu waende kilindini. Wanaambiwa pale pale mlipofika, liangusheni tu mkono wako wa kuume haraka haraka. Yaani kumaanisha bao, lakini samaki hawaenda aje?
Kawagwi. Kwa sababu ya nini? Wale watu unaangusha hivi samaki wanakwepa hapo. Sasa huyu anamwambia regesha upande mkono wa nini? Wa kuume. Kwa hivyo wapendwa, kupanuka kwetu na kuendelea kwetu ni ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo usichukue neno la Mungu kuliweka nyuma yako ukiwa unatarajia ufanisi mbele yako, hakuna. Chukua neno la Mungu liweke mbele. Haleluya. Kama Yoshua aliliweka mbele akafanikiwa, hata wewe liweke mbele utafanikiwa. Petro aliweka mbele akafanikiwa, alipata mwongozo wa neno la Mungu akafanikiwa. Maana kuwa upande wa sawa na Mungu ni kuwa katika neno la Mungu. Hatuwezi panuka bila kuwa na neno. Kwa hiyo ikawa rahisi kabisa, ufanisi wao haukung'ang'aniwa, kupanuka kwao hakukung'ang'aniwa. Nyavu zao ambazo si miaka mingapi umeenda pale pale, umeng'ang'ana, kaombo za kitu bahari hiyo hiyo. Nenda na neno la Bwana, nenda katika hiyo kazi, beba neno la Bwana. Kwa neno la Bwana ingia pale, tembea katika uwa sawa, nenda pale shambani na neno la Bwana. Wacha ile ya kwamba mwaka jana nililima hapo hapo pakaniangusha, sijajua kama pale pale naweza nikalima tena. Tumia neno la Mungu, ingia na neno la Mungu huko. Wacha neno la Mungu litangulie huko, maana hiyo ndio linaweza it can fetch, linaweza kuchukua, linaweza kuonyesha. Nasema nini nimalize? Najua mwaka jana kuna vitu havikuweza enda vizuri, uling'ang'ana ukang'ang'ana ndani ya mwaka huu, msingi wa kupanuka uko ndani ya kuwa sawa upande wa Mungu, kuwa sawa na upande wa Mungu kupitia kwa neno lake. Neno la Mungu ndio linaweza kutuweka mahali pa sawa. Maneno yetu hayawezi kutuweka mahali pa sawa. Kumbe ni neno ndio ambalo linaweza kunipatia kile ambacho sina sahihi. Ni kitu gani umeng'ang'ana hakijapatikana? Ni kitu gani kinaonekana ni kama umeosha mikono, ni kama umefika mahali unasema sijui nifanye nini. Yaani umefika mahali, Petro alifika mahali akaosha mikono, akaosha nyavu. Maana amefika mahali anasema hii siku imeenda, huu mwaka umepita, sitaweza fanikiwa mwaka huu kuwa sawa upande wa Bwana ndani ya neno lake. Utamshangaa Bwana, yeye atafanya muujiza pale nyumbani, anafanya muujiza pale kazini, atafanya muujiza pale shambani, atafanya muujiza ndani ya afya yake, anafanya muujiza. Muujiza aliyofanyiwa Simoni unaweza fanywa kwako pia, lakini kwa upande wa sawa, sio uko upande gani wewe? That is my question. Si ni upande gani umesimama? Bwana anasema ile Warumi ile 8:31, Bwana akiwa upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Bwana kama yuko upande wetu, kitu gani kinasimama kinyume chetu? Kama Bwana tumembeba, yuko upande wetu. Nyumbani tumembeba, yuko upande wetu. Kazini tumembeba, tuko upande wetu. Siani twambeba wewe upande wetu, nani awezaye kuwa juu yetu? Waliotazamia kuanguka kwako watashangaa wakati unapanuka, na kwa sababu unapanuka, washirika wenzako watakutafuta, utawaongeza upande wako, utawazidisha upande wako. Petro aliwaongeza watu wake, aliongeza washirika wenzake, sababu kulikuwa kuna kufanikiwa, kuna kupanuka. Huu ni mwaka wa kupanuka na msingi wake uko ndani ya neno. Kwa upande wa sawa na Mungu.
Kuwa katika neno la Mungu ni kutembea katika neno la Mungu, kuchukua mipaka yetu sawa na neno lake, maana hiyo ndio nguvu yetu. Bwana ndiye anaweza kutufanya vyombo vilivyokuwa haviwezi ingia samaki vinaweza kuingia kwa jina la Yesu, maana hicho chombo kimejaa neno la Mungu. Simama tumwabudu Bwana.